Hello good people, karibuni sana. Sikizeni hapa.
Hawajaweza wakachomeka wakaisha.
Hapo kwa kukuisha, naweza ongezea niseme wale wamama wenye tumeongea na wao wametuambia moto ilikuwa inachoma inamaliza. Ati moto iliwatoa mwenye walikuwa wanatolewa, walikuwa wanapiga maji wanafunika na blanketi, wanapiga maji wanafunika na blanketi. So moto ilikuwa na ilichoma.
Moto ilikuwa Yeah.
Haya, finding number 3.
Ndio tumalize hapo. So we wait for the DNA so that wajue ni DNA ngapi zinapatikana.
Kasamuel.
Samuel toka Samuel.
Wacha ngoja kama Kasamuel.
Hello good people, karibuni sana. Guys, hii story ya Hillside Endarasha Academy, yani guys, hii ni story yenye imeacha Wakenya wengi na kustuka cause guys, venye mnasikia rumors saa hizi, rumors inasema kuwa kuna watoto wenye wana miss ama watoto wenye hawapatikani and guys, watu wakaenda pale kwa ground. Ilikuwa jana. Kitu ya kwanza, wenye tulikuwa kwa live ya mtu anaitwa MC Chris, tuliweza kuona kuwa walikatazwa, as in walikuwa wamekatazwa kufika pale kwa shule. Kuna wanaume wenye walikuwa wametumwa pale, goons wenye walikuwa na mafimbo na wakawakataza kufika pale, but polisi walikuja wakaingililia, so na wakaweza kufika pale na kuongea na wanakijiji and wale wanakijiji wa pale walikuwa wamepewa bad information ya watu wenye walikuwa wameenda pale. Watu wengi walikuwa wameenda pale as in to help those families, at least kitu ya kwanza kuwa help na mourning na venye watu wa kule walisikia kuwa kuna watu wenye wanakuja, that is Gen Zs. Watu wengi wenye hawakuwa wanataka wale watu waende pale kuomba, maybe kuomba the information, walisema kuwa hawa maGen Z wenye wanaenda pale wanataka kuchoma shule, of which ilikuwa uongo 'cause maGen Z wenye walifika pale, that is MC Chris na group yake Kasamuel, ya wale watu walikuwa wameenda pale, walikuwa wameenda as in kuwapatia pole na pia to know what happened, what really happened in that day. So walienda na tumesikia vizuri hapo MC Chris akiongea na wamama wa pale. Acheni niweke msikie akiongea na wamama wa pale as in kuwaelezea why they are there, mbona walikuwa wameenda hapo. Sikizeni.
No nĩkĩ mũrerorera mwĩ kũraihu ũguo?
Twamba kwarĩrio nĩ rĩrĩ nĩ mũirĩtu uma haha na twaigua ngoro citũ ona ithuĩ ciacokwo nĩ thayũ, tondũ rĩrĩ atwĩra nĩ ithuĩ tũtinoka gũkũ na ũru na tũtiũkĩte gwĩka ũ, no ithuĩ message ĩrĩa yatũkinya twĩna gũkũ mĩgũnda rĩ, twaigua atĩrĩ Gen Z nĩyoka na yoka gũcina cukuru.
Ah,
Mekire atĩ
Anasema kuwa wakiwa kwa shamba waliambiwa Gen Z wamekuja. Guys, hey, Gen Z mbona wanaichukulia hivyo? Ati Gen Z wamefika pale na wamefika kuchoma shule. So wanakijiji wakakuwa na uoga na pia wakakuwa tayari kufukuza the Gen Zs wasiende kuchoma shule. Guys, hakuna venye wanaweza enda kuchoma shule ilhali wanajaribu kugather the information ya kitu yenye ili happen na venye kulienda, but sometimes guys, especially watu wa TikTok, achani tuachange kukua na ile kuspreadisha news zenye hazipo. As in sasa kusema ati watoto wako Uganda, guys, it's not fair to spread news zenye hazipo, cause kitu ya kwanza wazazi wanaumia. Ni kama venye tu sasa hao maGen Z walikuwa wameenda pale, walikuwa wameenda in a good heart, but mtu mwingine akatokezea akaambia wenye kijiji au watu wamekuja kuharibu shule. So unaona the information ilikuwa wrong. So ndio nawaambia Gen Zs ama watu especially TikTok, watu wenye wako kwa TikTok, acheni tuwachange kuspread news zenye hazipo, cause kitu ya kwanza ukispread news yenye haipo, maybe unaweza pata mtu atapata Atapata shida kutokana na ile news, ama wewe pia mwenyewe itakuja kukuaffect kwa maisha yako. Yeah, so mnasikia watu wenye walienda pale walikuwa wameenda kugather information, na venye walifika pale tulisikia wanakijiji wakisema kuwa it was very very sad situation. Wanasema kuna watoto wenye walichomeka wakakuwa jivu, yani walichomeka kabisa. Na venye walijaribu kufight na moto, venye kulikuwa na watu wengi, yani watu wengi walifika pale that night. Alafu mkumbuke that night ni ile siku yenye stima ilikuwa imepotea countrywide. So watu wanataka kujua why stima imepotea countrywide, alafu sasa tena tumeambiwa ni bulb ilichoma shule, why ikakuwa hivyo. So it's a sad situation kuona wazazi wenye wako pale wataenda kufanyiwa DNA. Mtu hata mtoto wake you are not even sure. Maybe unaweza pewa tu mtoto ikue tu ni mpewe tu ile ya kunini macho, ya kufunga watu macho. Cause guys, acheni niwaambie, even it's not easy. Hata kama ni serikali itafanya, lazima unajua hii Kenya venye inakuanga mambo si rahisi. So mi hata kitu yenye nilikuwa nafikiria hao watoto kama ingewezekana wangechukuliwa tu wazikwe wote pamoja, cause wenye yani hawawezi tambulikana, wenye wanafaa wafanyiwe DNA. That's what I was thinking. Cause najua tu kitu ya kwanza DNA ni side ya serikali na mazishi pia itakuwa kwa side ya gava. Yeah, but guys, hiyo situation ni situation yenye tunaweza sema ni sad one. Guys, nikiongea hiyo story nasikianga tu imenitouch. Yani mzazi tu ako mahali ana regret kuchukua mtoto wake kumpeleka boarding. Alikuwa anampeleka pale ndio at least mtoto akuwe mwelevu, aperform vizuri, but yani kitu yenye ameenda kuchukua pale hata ni kitu yenye mwenyewe hangetarajia. It's painful. Na watu wenye hamjawahi kufiwa na mtu wa karibu, I know you cannot understand. Na ndio hao watu wengi sana wana spread rumors zenye hazipo. Nakwambia inakuanga painful, inakuanga painful, inakuanga uchungu, especially kwa wamama kama hao. Watoto wao wako shule, yani ni kitu mtu hata hawajai fikiria ama expect. Mtoto ni mdogo. Alafu anaenda tu hivyo. Yani mzazi anajaribu kufikiria the pain mtoto wake alipitia. Na mtoto maybe alisema mom, alisema dad, lakini hakuna mtu, yani mpaka akakufa na hakuna mtu alimsaidia. Guys, tunasemanga moto ya jehanamu, yani ukikumbuka moto ya jehanamu unaambia Mungu nimeokoka. So it's something that is so so disturbing, especially to the parent. Mi nawaombea Mungu akuwe pamoja na wao, awapatie nguvu. Siku moja mtakuja tu mtakuwa mnaongea hiyo story bila stress, bila, kama ni mimi niliweza kucope up. Mamangu alikufa, that was 2008, na nilikuwa mdogo guys. Mi mpaka nilitukana Mungu, mpaka yani sikuwa nataka kusikia watu wakisema kuna Mungu, because it was so so painful. Yani sijai, nasemanga sijai sikia uchungu kama hiyo, and sijui kama nitawahi kuja kusikia uchungu kama hiyo kwa hii dunia. It was the most most painful thing I have ever experienced. So that moment, kama miaka 2 hivi hata singetaka kusikia mtu akiongea mambo ya mamangu. Nikaacha kuenda kanisa, yani nikachukia hata Mungu. But with time nilikuja kurealize ati Mungu anatupenda. Nilikuwa nauliza Mungu, mbona yani unipendi mimi na familia yangu, ukatufanyia kitu kama hii, ukatupatia aibu. Yani niliona Mungu mpaka ametupatia aibu mpaka kwa kijiji yetu. But guys, saa hizi naweza sema kila kitu inatendekaga na sababu. Yeah, but at that moment huwezi elewa. Huwezi elewa hata kidogo. So guys, mi nitawaachia hapo, acheni tuombe hiyo familia. It's a sad sad situation. Mungu awaonekanie, awapatie nguvu na akuwe pamoja na wao. So guys, mi nawapenda sana. See you in the next video. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Yeah, so nawapenda sana. Bye bye.